Kwa majina naitwa Raeli Haruna, ni mkazi wa Tanga. Nina ushuhuda miwili.
Ndio. Una shuhuda mbili.
Mimi nina mtoto wa miaka 4, ila tokea alivyozaliwa sehemu zake za siri za kike hakuna kabisa, yani hazionekani.
Aha. Mtoto wako.
Nikampeleka hospitali akafanyia operation mara ya kwanza, akakaa kama baada ya wiki 2 ikafunga tena.
Aha.
Nikampeleka tena, nikakaa kama mwaka mmoja, nikamrudisha tena hospitali.
Ilikuwa inafunga. Ilikuwa ukifanya operation inarudi.
Inafunga.
Aha.
Nikampeleka mara ya pili tena akafanyia operation, ikakaa baada ya wiki 2 ikafunga tena.
Aha.
Ikabidi sasa nipuuzie, nikaachana nayo, nikasema basi huenda akikua itafunguka yenyewe. Ila baada ya mama kunisema sema, nikaona ngoja nimrudishe tena hospitali. Na mdogo wangu wa kike anakaa Muheza, huyo anakufuatilia sana mtumishi.
Aha. Ndio.
Akaniambia, dada, mimi ngoja, kwa sababu wewe huna imani, ngoja mimi niungamane kwa ajili ya mwanangu. Nikamwambia sawa, hakuna shida, ila mimi siamini.
Ukasema siamini.
Akaniambia ndio. Akasema sawa. Baada ya kumwombea mwanangu matatizo yake, akaniletea, akanitumia mafuta na maji, nikawa nampaka na mengine anakunywa, na akilala mengine namchanganyia kwenye maji ya kuoga, anaoga.
Ah. Ah.
Nikamrudisha tena hospitali akafanyiwa ile njia, mpaka leo haijaziba tena.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi mama yake mdogo akasema, kwa sababu wewe huna imani hivyo, niache nimchukue nikae naye. Sasa hivi yuko na mama yake mdogo na anaendelea vizuri na haijafunga tena ile njia.
Jambo lingine. Amen. Jambo lingine.
Mimi mwenyewe kuna mambo ya kifamilia, wenyewe wanasema ni mambo ya kimila upande wa baba, mikoba ya bibi ambayo inatakiwa kurithiwa, ila mimi siitaki wala sitaki hata kuisikia.
Ndio. Aha.
Ikanitia uandazimu kabisa, ni mtu kukimbia, kushikwa, kufungwa kamba, visu kuwekwa mbali, nalala peke yangu, yani nikawa natengwa kabisa.
Ndio.
Mama akaniambia basi siukubaliane tu. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Nikapigiwa hadi ngoma ya uganga, ila vile vitu mimi sikupatiliza kwa sababu sikuwa na, yani sihitaji kabisa kuwa mtu wa design hii.
Ndio.
Basi nikakaa, baada ya kama miaka miwili mitatu nikaona ile hali kama inajirudia tena. Nikamwambia mama, mbona hivi? Mama akaniambia, itabidi urudi tena kwenu, maana mimi tokea nilivyozaliwa nimeenda kwetu mara 3 tu.
Tuambie kilichotokea.
Basi nikamwambia basi ngoja mimi nitahangaika mwenyewe. Nikawa nahangaika kwa waganga, wananishughulikia. Mimi nina chale mwili mzima hapa nilipo, ila sioni faida yoyote.
Aha.
Mdogo wangu akaniambia, dada, kwani wewe unashindwaje kujiungamanisha?
Aha.
Nikamwambia mimi siamini, ila ngoja nijaribu. Na kama siku ya tatu nikiamka asubuhi nashinda vizuri, kifika saa 7 kichwa kinaniuma upande mmoja, miguu inanyong'onyea, mwili unawaka moto. Mama akaniambiaje, kuna mafuta aliyokuwa mdogo wako ameacha, njoo nikupake.
Aha.
Juzi akanipaka mwili mzima. Hiyo siku nilishindwa sikuumwa na kichwa, mgongo, wala mwili kunyong'onyea wala kuwaka moto.
Ah.
Mimi nikasema mama, kuanzia leo naamini. Mimi nikapanda gari jana usiku.
Toka jana.
Jana nikapanda gari usiku, asubuhi imenikutia Kawe hapa
Pigia Yesu makofi. Unao furaha?
sana, na sihitaji vinifate tena.
Nani amekutendea? Nani amekutendea?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Ayaya. Wangapi amekuja na mambo matatu aliyoyaandika? Uko tayari? Uko tayari kuona majibu ndani ya miezi mitatu?
You already see answers in 3 months.
Na wewe uliye nyumbani jiunganishe na mambo matatu.
You at home connected 3 things.
Mambo matatu hakikisha unayaandika.
3 things, make sure you write them.
Unayomwamini Mungu ndani ya miezi mitatu kwamba atakutendea tu.
The ones you believe God in 3 months that He will answer you.
Haleluya. Sasa unaamini Yesu ni Bwana?
Naamini
Inua mikono juu. Sema Yesu, nakuamini wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, nimejitoa kwako, uliyejitoa kwangu kama sadaka.
Yesu, nakuamini wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, nimejitoa kwako, uliojitoa kwangu kama sadaka.
Asante kwa kuniokoa na kunisamehe.
Asante kwa kuniokoa na kunisamehe.